Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mengi yameweza kujiri wiki hii hapa, na tuliweza kushuhudia mchezo mzuri kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, 3-0, 3-0 dhidi ya Coastal Union, na wengi walikuwa wakisubiri kuweza kuona ni kitu gani hasa kitaweza kutokea katika mchezo huo baada ya kuweza kuona tuma mbalimbali zikiwa zinawakabili baadhi ya nyota wa kikosi cha Simba, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. So wengi wamekuwa wakiituhumu Simba kuwa haiwezi kucheza pira biriani, lakini pia haiwezi kucheza pira linalovutia. Na moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii ni tuhuma kwamba mashabiki wa Simba wanapata ushindi lakini hawana furaha. Lakini tuachane na hayo, nikupe taarifa rasmi ambayo ameweza kuizungumza Ahmed Ally, afisa habari na mahusiano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo aliweza kutoa taarifa mara baada ya kuweza kushuhudia lile tukio lililomtokea Henock Inonga, beki kisiki kwelikweli wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. So hofu kubwa, na nukuu kile ambacho amekizungumza, hofu kubwa ilitanda kwa mashabiki walikuwa uwanjani na hata wale walikuwa wakifuatilia mechi ile ya Yanga pamoja na Coastal Union kupitia runinga. Baada ya Henock Inonga kuumia, wengi walikuwa wakifikiri amevunjika, lakini kwa bahati nzuri Inonga hakuvunjika. Amepata kidonda kilichotokana na msuguano uliojitokeza. Baada ya kukimbizwa hospitali, alishonwa nyuzi 13 na usiku ule ule aliruhusiwa kutoka hospitali kurudi nyumbani. Kwa hiyo ataendelea kusafisha kidonda, dressing. Je, atarejea lini uwanjani? Kuna uwezekano mkubwa akaukosa mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos. Lakini baada ya hapo ana nafasi kubwa ya kuwa sehemu ya kikosi dhidi ya Tanzania Prison, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu na Ahli African Football League. Huyo ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano kama nilivyokuambia, wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa anatanabaisha kwamba Inonga ataukosa mchezo dhidi ya Power Dynamos, lakini wana mawazo kwamba huenda akaweza kurejea kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia mchezo dhidi ya Ahli ya kombe la African Football League. Na nikukumbushe tu kwamba kwenye michezo hii hapa kila mtu atakuwa anatazamia kuweza kuona kiwango bora kutoka kwa wachezaji hao, lakini pia ukiweza kutazama pia mchezaji huyo Inonga ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakikabiliwa na majeruhi ya mara kwa mara yakiwa yanatokana na kugongana pamoja na wachezaji wenzake, lakini eneo ambalo amelumia pia Ahmed Ally kwenye moja kati ya taarifa ambayo alikuwa anaitoa akiwa anafanya mahojiano na moja kati ya kituo cha habari, alisema kwamba ni sehemu ile ile ambayo msimu uliopita aliweza kupata majeruhi. Hii ni kuonyesha kwamba kuna namna fulani hivi watu wamekuwa wakikamia, lakini pia japo tumeweza kushuhudia taarifa ikitoka kwa mchezaji ambaye alifanya kitendo hicho, Haji, aliweza kuomba radhi kwa kile ambacho aliweza kukifanya na kusema kwamba hajaweza kufanya kwa makusudi, bali wakati au timing yake ilienda wrong kutokana na kile ambacho alitaka kukifanya. Alitaka au chop mpira, lakini pia au dokoe mpira, niseme hivyo, ila ndo hivyo akakuta mguu umekwisha kutangulia kwenye ugoko wa mchezaji huyo wa Simba, na tuliweza kuona ile kile kifaa ambacho wanakivaa wachezaji kwenye mguu pale kiliweza kupasuka kabisa, kuonyesha kwamba yale meno ya kwenye kiatu cha mchezaji aliweza kwenda vilivyo, aliweza kukita vilivyo kwenye shotgun ile ambayo aliweza kuwa nayo mchezaji wa Simba Henock Inonga, kiasi cha kupelekea pia kuweza kupasuka na mguu ukaweza kukita moja kwa moja kwenye nyama au kwenye ugoko wa mchezaji huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba. So tuendelee kusubiri na tuendelee kuona ni kwa namna gani ambavyo ataweza kurecover na kuweza kufanya yale ambayo wengi wamekuwa wakiyasubiria kutoka kwa mchezaji huyo, japo performance pia haitoweza kuwa kama ambavyo alikuwa nayo mwanzo. Unajua mchezaji akitoka kwenye majeruhi anachukua pia muda kwenye kurecover na kuendelea kufocus kwenye kile ambacho alikuwa anakipambania. Lazima atacheza kwa uangalifu pia, lazima atacheza kwa tahadhari ili kuhakikisha hawezi kupata tena majeraha ambayo yatamweka nje. Unajua kwenye vikosi hivi hasa timu za Simba na Yanga, mchezaji ukipata majeruhi unaona kabisa kuna mtu ambaye atakuwa anaonyesha uwezo wake kwa 100% kwenye ile nafasi ambayo umekuwa ukiicheza, na itapelekea pia mtu kuweza kupata nafasi kwa mwalimu, lakini pia kutengeneza uaminifu ambao mwalimu akiuchukua tu tayari nafasi yako inakuwa imechukuliwa, na wewe pia utaanza kuanzia bench kuingia kikosini badala ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza mpaka umalize mchezo mara ya mwisho kweli kweli. So kikubwa ni kuendelea kuombea Henock Inonga aweze kurejea kwenye uwezo wake, lakini pia arejee kwenye ile hali ambayo alikuwa nayo mwanzo, na ndipo tuweze kushuhudia mchezo mzuri kutoka kwake. Bwana, ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea.